Ajuza wa umri wa miaka 92 amelalamika kuhusu kutolewa kwa kibali cha muda kinachoruhusu ujenzi wa barabara pembezoni ambayo imefunga njia kuingia kwenye shamba lake lililoko kwenye barabara ya Tom Mboya, wadi ya Chuda, karibu na chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa. Akizungumza kuhusu suala hilo, Linet Odhiambo ambaye ni mjukuu ajuza huyo alisema kuwa mwezi uliopita alishuhudia shughuli kadhaa kwenye ploti hiyo alipoona watu wakichimba mitaro. Mwakilishi wadi wa Chuda Samir Balo amesema atamsaidia ajuza huyo kurejesha ardhi yake.
Hii ndio wakipata kitu kidogo wananitumia, unasikia? Sasa wakifunga hii kazi, mimi nitakufa njaa au wao watanilisha? Watanilisha, eh?
Whoever is constructing here, nendo ufanye huko kwako mbele, si hapa. Hapa ni kwa wenyewe na kuna wenyewe, na huyu mwenyewe ni huyu mama mmoja wao wa wenyewe hapa. Na sisi wakazi wa Chuda hatutokubali kudhulumu mtu yoyote wa Chuda.
Biashara zangu zimefungiwa pale, sina mahali pa kuingia, wamefunga kabisa. Mimi watu wangu hawafanyi biashara. Sasa mimi naomba haki. Naomba haki. I'm asking. Au nikienda kwa county naambiwa Ministry of Land wamepeana hii nafasi yangu kwa mtu amepewa TOL. Lakini nimezunguka Mombasa nzima nikiangalia, sioni mtu ameweka biashara mbele ya biashara mwingine, kila mtu ana heshima yake. Sasa sijui kwa nini hapa kwa Mama Hazel ndo wanaona lazima wakuje waweke biashara yake hapa, biashara yao hapa mbele. So mimi nimekwazika na hiyo Ministry of Land ambao watu wangu wanaenda kuuliza msaada kutoka county government, wanaambiwa waende kwa Ministry of Land.